Yo, mambo vipi? Najua uko fresh na uko poa, so uko good kwa ajili ya kusikiliza na kuenjoy stories zote ambazo always tunakuletea hapa kila siku. Leo tunakudondosha Sudani. Sudani bana, unajua vile ambavyo machafuko yamekuwa mengi sana. Maelfu ya waandamanaji wanaunga mkono jeshi nchini humo wajitokeze mitaani kushinikiza kuvunjwa kwa serikali ya mpito kwa madai kwamba imefeli kisiasa pamoja na kiuchumi. Haya yamejiri wakati kuna mpasuko wa kisiasa Sudani ya Kati na vikundi vinavyoongozwa mchakato wa mpito unaokumbwa na msukosuko baada ya miongo miwili ya utawala wa mkono wa chuma wa rais wa zamani wa Omar al-Bashir aliyeng'olewa madarakani na jeshi Aprili mwaka 2019. Tunataka serikali itakayoongozwa na jeshi. Serikali ya sasa imeshindwa kutetea, kutuletea haki na usawa, alisema Abdul Ahmed, mmoja wa waandamanaji mwenye umri wa miaka 50, karibu na kasri ya rais katikati mwa mji wa Khartoum. Waziri Mkuu Abdalla Hamdok siku ya Ijumaa alionya kwamba serikali ya mpito inakumbwa na changamoto ngumu na hatari. Kulingana na shirika la habari la SUNA, waandamanaji wamesafiri kwa malori kutoka nje ya mji wa Khartoum kushiriki maandamano hayo. Wakosoaji wa serikali wamedai kwamba maandamano hayo yamehusishwa na wafuasi wa utawala wa zamani wa Bashir. Mabango yaliyobebwa na waandamanaji yalitoa wito kwa kuvunjwa kwa serikali, jeshi moja, watu wa moja, na jeshi litatuletea mkate. Waandamanaji walidai kwa sauti, soma Sudani Kusini yaadhimisha miaka 10 ya uhuru, tunaandamana kwa amani na tunataka serikali itakayoongozwa na jeshi, alisema Enam Mohamed, mwanamke mmoja wa waandamanaji. Maandamano hayo yameandaliwa na kundi lililogawanyika la vuguvugu liitwalo Force for Freedom and Change FCC, ambalo lilihusika pakubwa kuandaa maandamano dhidi ya Bashir na pia kuwa mshirika mkubwa kwenye mchakato wa mpito wa maandamanaji. Wameshtumu serikali ya sasa kwa kushindwa kuleta haki na usawa. Wanataka serikali hiyo itakayoongozwa na jeshi. Mageuzi ya kiuchumi. Serikali ya mpito imekuwa ikififia katika miezi ya hivi karibuni katika masuala ya mageuzi ya kiuchumi yanayoungwa mkono na shirika la fedha duniani IMF, pamoja na kushuka kwa ruzuku za mafuta na kuzorota kwa thamani ya paundi ya Sudani. Soma ruzuku ya petroli pamoja na diesel zasimamishwa Sudani. Maandamano hayo yamegubikwa mashariki mwa Sudani ambapo waandamanaji wamefunga biashara katika bandari ya taifa hilo tangu mwezi Septemba. Of course, hii ni story ambayo inatokea huko Sudani. Nikaona sio kesi pia tukuletee hapa ewe mtazamaji wa Huru Online Media. Mimi ni Suba Tanzania, of course, endelea kuenjoy, kusubscribe channel yetu ya kwanza kupata kile ambacho always kiko bora.